Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena, karibu tena katika ibada ya leo. Umekaribishwa. Siku nyingi wapendwa ndugu yangu. Nashukuru Mungu, Mungu anatupatia muda kama huyu tena baba tukie kushare neno lake. Leo asubuhi nimeamka, kitu cha kwanza nikasikia Roho wa Mungu ananikosesha amani. Kasikia Roho wa Mungu ananiambia wende katika mtandao, ambia watu hii neno. Ndugu yangu, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kuya mbele zako, mtakatifu, jemadari wa majemadari, muda kama huyu ninaenda kuomba unitumie kama chombo chenye kitaleta hii neno. Baba, tumia hiki kinywa kama instrument yako. Tumia akili yangu Yesu Kristo, nikitumia fikira zangu zote. Roho Mtakatifu, shuka na kuongea na watoto yako na kuzungumza katika neno umenitia katika roho yangu katika muda, katika mchana wa leo. Ninaenda kuombea huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu mtoto watasikia neno hii. Acha yende abadilike na kumgusa katika roho yake Bwana. Acha Roho Mtakatifu akamate control ya kila kitu chote. Ninaenda kuomba Mungu, bariki neno. Ninafunga nguvu zote za giza zinaweza kuleta kipingamizi katika hii neno. Ishindwe shetani na alishashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu mpendwa, twende kusoma katika maandiko ya Mwanzo sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Haleluya. Twende tuangalie tena, tusome, tushuke chini juu kila mtu yote anajua habari za Noa. Gisi Mungu alimwambia Noa, Noa ujenge safina. Jenga safina sababu mimi Mungu ninataka kuharibisha ulimwengu. Ninataka kuharibu ulimwengu sababu Mungu aliona katika ulimwengu huyu hapakuwa mtu wowote mbele za Mungu ambaye alikuwa mwenye haki. Mwenye alikuwa haki mbele za Mungu alikuwa tu ni Noa. Ndio maana nimesoma katika hii verse ya kwanza gisi Mungu anamuita Noa kuwa ni mtu mwenye haki. Baadaye sasa Mungu akamwambia Noa, nataka kuharibisha ulimwengu sababu nimeona ulimwengu mzima wanadamu wamenikosea. Mungu akamwambia Noa ajenge safina sababu Mungu anataka kuharibisha ulimwengu kwa mvua, kwa gharika. Mungu wangu Yesu Bwana majeshi tusaidie. Ndugu, haina maana ya kusema niendelee kusoma hii neno. Wewe una wakati wa kusoma, soma Genesis chapter 13 verse 22. Inatuambia nini? Aseme hivi, acha tusome. Ase siku ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti mwana wa Nuhu na mkewe Nuhu na wake watatu na wanawe pamoja naye. Wao ni kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufungwa kwa jinsi yake, na kila kitambacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukavyo kwa jinsi yake, ila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, na kila kwenye mwili, kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke na kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Haleluya. Sikia, ila gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, ambayo maji yakazidi yakaeleza safina ikaelea juu ya nchi. Ndugu mpendwa, muda ni kidogo katika video. Kila mtu wote ni kizani, hata mtu mwenye iko mad anajua ya habari ya nuru. Kila mtu wote, sisi wote tunajua ya habari ya nuru. Gisi nuru aliingia katika safina pamoja na familia yake, na kuna vinyama vyenye Mungu aliambia Nuhu, ingiza hivyo vinyama katika safina. Wakaingia, kisha Mungu akafunga safina. Baada ya kufunga safina, Mungu akafanya Akafungula madirisha ya mbinguni, mvua ikanyesha ulimwengu mzima, watu wakafariki. Akafyagia watu wa ulimwengu na vitu vya ulimwengu, manyumba ya ulimwengu, vitu vyote vikaharibika. Ndugu yangu mpendwa, watu walimkuja kumugongea Nuhu, wakamwambia Nuhu, tufungulie safina tuingie. Nuhu akasema sio mimi nilifunga, mwenye alifunga ni Mungu. Ndugu yangu, mbele kwanza hii Mungu akamate afungue madirisha ya mbinguni, alete mvua ya kuua wanadamu na vitu vyote vya ulimwengu. Nuhu alilalamika, Nuhu alikuwa anaongea, alikuwa anawaambia watu watubu. Mungu anataka kuharibisha ulimwengu kwa maji. Watu walikuwa hawamusikii, watu walikuwa hawamusikii, wanamdharau. Walikuwa wanamdharau, ni Mungu hakukuwa anamdharau Nuhu, sababu walikuwa waamini kweli kama ni kweli Mungu ataenda kuharibisha. Lakini ghafla bilifika wakati wanadamu walikataa kutubu, wanadamu walikataa kumsikia Mungu, Mungu akamwanga mvua ya ma. Ndugu yangu, maandiko hii inasema nini wakati tuko hemo? Hii maandiko inatuambia juu ya kati ambayo tuko wema. Kwa nini ninaileta? Ni maandiko nisikia Roho Mtakatifu ananiambia kama gisi wakati wa Noa, gisi ulikuwa ulimwengu, watu walikataa kumtii Mungu, watu waliishi katika maisha ya dhambi ya giza, wakamchukiza Mungu. Biblia inasema Mungu akaharibisha ulimwengu kwa gharika, sababu watu walikosa kumtii. Sasa ndugu yangu, hii maandiko natuambia hivi, hii wakati tuko hemo. Biblia inasema wanadamu walikuwa wanakula, wanakunywa, walikuwa wanaishi maisha tu ya kawaida kama gisi maisha tu tuko tunaishi leo. Watu wako wanalalamika, watu watubu, watu wako wanalalamika, Yesu yuko anakuja kuchukua kanisa lake. Watumishi ya Mungu, Mungu analalamika usiku na mchana, anasema fasi yote watu watubu, watu hawasikii. Gisi ilikuwa watu hawakujua ile wakati wa nuru mvua itakuwa siku gani, ni siku gani Mungu ataribisha ulimwengu. Watu walijikuta siku moja wanaamka tu. Biblia haituambii ni usiku au ilikuwa mchana. Watu wakaamka tu pa gharika, mvua ikaanza. Watu ndio wakaamini, wakasema kweli no walituambia hatukusikia. Sikia mpendwa, nikwambie ndugu yangu, gisi wakati ulikuwa kama wakati wa Noa, njoo gisi takuja wakati wa kuja kwa Masia, wakati watu wako katika ma distraction, wakati watu ambayo wako katika mambo ya busy ya ulimwengu, watu ambayo wiko very busy, hawana wakati na Mungu, watu ambao wiko wanadharau watumishi ya Mungu, watu ambao wiko ajenga, wiko wanafanya kila kitu chote, wanafanya project. Ndio wakati yenye Mungu Yesu iko na kuya na atawakuia wakati hawajui. Sikia nikwambie, watu ambayo watakuwa mu distraction ya maibada ya kukata malaana. Ndugu, nilisikia Roho wa Mungu alinikosesha amani mchana wa leo. Kunaambia ambia watu waache hizo maombi za kukata malaana. Acha mwa hiyo ma distraction ndugu yangu ya kukata malaana. Ingia mu maibada, ingia mu maombi ya kukata malaana. Ingia mu maibada ya kufungula maisha yetu, kufungula maisha yetu, maibada ya kuleta manyota zetu, kurudisha nyota zetu, ibada ya kupanda mabego, ibada ya kukomboa mzaliwa wa kwanza, ibada ya kuabudu misanamu. Hizo maibada zote ndugu yangu acha. Toka mwa hizo maibada. Hizo maibada Mungu azimpendezi. Roho Mtakatifu nisikia leo iko ananizungumzia. Watu wako mwa distraction. Ndio maana Biblia inasema my people they are perish. Bana perish. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunaikaya saa mzima tu wazi, eh? Siku nzima mko mnakata ibada za laana za kifamilia. Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, hakuna ibada ya laana ya kukata laana au maombi ya kukata laana Mungu anasikiaka. Mungu asikiagi hizo maombi, nakwambia. Hakusikia na hata kusikia. Ibada ya kukata malana, ibada ya bafu, ibada nini, hizo maibada ibada zote ni ma distraction.
Kwanza nikwambie hizo maombi za kukata malana, kuya tukate laana, kuya tuombee laana za kifamilia. Sikia nikwambie mpendwa, sisi yote tulizaliwa mulana. Sisi yote hapa kwenye tuko tumezaliwa mulana. Ndugu, ulijua kwenye wazazi yako walikutosha. Wakati mtu akizaliwa, bazazi ni wapagani, bazazi habakukuwa wanaokoka, automatic una laana yenye huyo mtoto anazaliwaka nayo, sababu unazaliwa ni muzambi, ulikuwa muzambi mugiza. Wakati wazazi yako abakumupokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, abakuokokaka bakakuzala we, wakati ulizaliwa automatic unazaliwa na laana iko juu yako. Sasa wakati mtu akiokoka, hiyo laana inatokaka yo peke. Wewe haungoi kuiombea hiyo laana, ndugu yangu mpendwa. Hautangoya kuiombea hiyo laana. Aseme hiyo laana baifanye nini eh? Baifungule, baifunge hiyo laana, baifunge sijui nini, bakate. Hauhitaji kupanda mambegu ya kukata hizo laana, ndugu mpendwa. Watu mtoke mwayo ma distraction. Na kitu kingine, wakati mtu haokoki, mtu akikosa kutii sauti ya Mungu, unaishi kinyume na Mungu, ndugu, laana inakufataka. Mungu aliambia watoto ya Israeli, mukinisikia sauti yangu na hukumu yangu na haki yangu, mutaishi chini ya baraka. Mukama munisikii mi Mungu, mutaishi chini ya laana. Wakati ndugu mpendwa, unakataa kutii sauti ya Mungu, wakati Mungu iko na kuambia achana na vitu vya ulimwengu, acha kumkorije Mungu, acha kuchubula skini yako, acha kuvala maskini jeans, acha kuvala vitu vya sexy, acha kuvaa mawigi. Bile wenye uko nasikia Mungu iko na kukataza kusauti. Ulishaambiliwa, watu walishakwambia muache mawigi wanawake, muache kubadilisha maskini zenu, muache kuishi maisha za, muache mapombe, muache kuingia mumaibada za kuabudu isanamu, muache kuabudu wanadamu. Hamusikii. Wakati mtu asikii, ndugu, uko naishi kulana na ujui. Ukitaka unichukie, kazi yangu mitakwambia, njo kazi yenye Mungu aliniambia. Mungu aliniambia nikosesha amani leo, Roho Mtakatifu. Ambia watu. Wakati hausikii sauti ya Mungu ni kama jinsi unaishi na baba yako mzazi na mama yako. Wakati hausikii sauti ya mama yako, hausikii sauti ya baba yako, haumusikii mbele hata hivyo kukuombea laana, uko unalaaniwa. Biblia inatuambia ni tuheshimu wazazi yetu, sababu wanamrepresenti Mungu katika ulimwengu huyu. Wakati sisi wanawake hatutaki kutosha hii vitu vya ulimwengu, tunamwambia Mungu, uliniumba vibaya, acha nibadilishe skini yangu, acha ni change, nende nigeuze, nitie maziwa yangu imeanguka, acha nitie maziwa ingine, acha nitie visusu, niongeze vikalio. Ndugu, unaishi mulana, unaishi mulana na wenje unajikogotea peke yako, sababu uko naishi kinyume cha Mungu, kinyume cha neno la Mungu, uko naishi mulana. Wakati unaishi muhivi vitu, uko na pakala uko naishi mu vitu vya ulimwengu, umekuwa mu mambo ya ulimwengu, mu vitu vya dunia. Maklabu unaendaka, kama ni mapati za wapagani, wewe uko ndani, pombe wewe uko ndani, vitu vya ulimwengu, wewe sio baridi, wewe sio moto. Ndugu yangu, hiyo laana uko naombea wa ndugu yako itatoka, au laana uko najiombea wewe itoke. Unafikiri hiyo laana itatoka ndugu yangu mpendo? Hiyo laana itoki, haitatoka ndugu yangu. We peke kwanza, we mbele ya kusema uombee laana itoke mfamilia yako, itoke kwa watoto yako, itoke kwa ndugu yako, wewe kwanza piga step Ya kwanza utoke kwanza wewe mwa hiyo laana ya kukosa kumtii Mungu, ya kukosa kusikia Mungu. Uachane kwanza na vitu vya Jezebel, uachane kwanza na vitu vya ulimwengu, ubadilishe kwanza maisha yako, uokoke. Ukishaokoka hautangoya kuiombea hiyo laana itoke, yo peke laana itakuacha, itakukimbia. Ndio sasa wewe kazi utafanya kwenda uombee wa ndugu yako okovu. Fanya ibada ya kuombea wa ndugu yako okovu, hapana kufanya ibada ya kukata laana. Laana itoke mwa ndugu yako, haitatoka ndugu yangu wakati wa ndugu yako hawataki kuokoka. Wakati wa ndugu yako hawataki kuokoka, hawataki kumusikia Mungu, kutoka mu maisha ya zambi ya giza, habaitiki kumkubali kuwa Yesu Mwokozi wa maisha yao, habaitiki okovu kwa maisha yao. Ndugu mpendwa, utachoka bure, laana itatoka. Wewe hautatosha hiyo laana. Hao ndugu yako ndio watapiga step wao peke wakubali kuokoka, laana itabaacha. Acha hiyo maombi ni ma distraction, maibada ya kwenda kuvunja malana ya kifamilia, maibada ya kwenda kupanda mambegu. Hizo ni maibada ya distraction, shetani kuna tudise. Njoo maana na gisi Yesu atakuya hivyo hivyo, atakukuta ndugu yangu ungali unakata laana za kifamilia. Ungali unakata laana za kifamilia, ungali unapanda mambegu za kukomboa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza, ibada ya kwenda kukomboa mzaliwa wa kwanza. Ibada gani? Mzalio wetu wa kwanza, Yesu ndio mzaliwa wa kwanza wetu. Sasa wewe unataka tena mzaliwa wa kwanza tena wengine tena wa wapi? Wanakuambia tosha mbegu ya kutosha mzalio wa kufungua mzaliwa wako wa kwanza. Tosha mbegu ya kukufungula. Tuko tayari. Tulishatoshewa tayari. Ile mama sadaka, ile mambegu zilishakatolewa zamani juu yetu. Yesu alitoka, yeye alitoka kama sadaka. Yesu alitosha kama mbegu ya sisi kutuokoa. Hauhitaji tena kwenda tena, ndugu yangu mpendwa, kwenda tena kupanda ingine mbegu. Mbegu gani tena unataka kupanda? Ya kufungua mzali wako wa kwanza, ya kufungua maisha yako. Sasa Yesu unamtia wapi? Kazi ya Yesu ilikuwa kufanya nini? Biblia inasema kama Yesu alijitosha kama sadaka ya kuteketezwa kwa ajili yetu, kutuondoa mwizo lana, kutuondoa mwa hizo lana zenye ziko kwa nasema kuna malana. Acha hiyo ma distraction bwana, hiyo ni ma distraction. Maombi, twende kuleta maombi ya kukata laana za kifamilia, eh? Ibada ya kurudisha nyota zetu. Ndugu, kama niko nakwambia, mimi nilipita mwezo ibada. Nilipita ibada za kukata makamba, ibada ya kuleta nyota yako, ibada ya kutosha laana. Kuna maombi sikuombaka. Paka wakati Roho wa Mungu akanambia hizo ibada muko na maibada ya madistraction. Toka mwa hizo ibada. Haiko njo gisi tunahitaji kuomba. Ndugu, mwenye anatuombeaga ni Roho Mtakatifu. Yeye ndio anatufundishaga kuomba. Yeye ndio anakuambiaga omba hivi. Ibada za bisanamu. Muko mnaomba maibada za bisanamu, tunapigia magoti ibada, uko automatic kuna laana. Wakati unaenda kuabudu, unapiga magoti kwa ibada ya bisanamu, ndugu mpendwa, uko automatic kuna laana. Laana inakufuata iko juu yako. Hapa mudunia kuna baraka na laana. Mungu aliambia watu wa Israeli, mchague laana au baraka. Ndugu, kwa kusema ukichagua wokovu uko mubaraka, baraka iko juu yako, hakuna laana itakufuata. Wakati ukiishi mu maisha ya zambi ya giza, uko na laana iko juu yako. Ndugu, usijione uko na nguvu, uko na vitu, uko na kila kitu chote. Ndugu, unaishi juu ya laana, juu ya laana. Ndio maana mimi nakazania wanawake sana sana, wanawake, muache hivyo vitu vya Jezebel. Hakuna gisi, ndugu yangu mpendo, ungali unachubula mwili wako, kuna mwambia Mungu ulifanya makosa. Ulifanya makosa wewe kuniumba na skini nyeusi. Acha nende nifatilie.
Nijichubule, nigeuze skini yangu. Unamkorije Mungu, unamwambia Mungu, hiyo skini ulinipatia ni ya mubaya, acha nitafutie. Mungu anakupatia skini ya mzuri, wanawake, anakupatia skini ya mzuri. Alikuumba, alikuwa na your beauty, uko mzuri, hauhitaji chochote cha kuongezea. Wakati sisi wanawake mukiongezea vitu kumwili yako, ndugu yangu mpendwa, laana iko juu yako. Believe me or not, unaishi mchini ya laana, unaishi na vitu vya shetani, vitu vya Jezebel. Wakati Mungu iko nakwambia achana na hivyo vitu, ni zambi. Nani mwenye hii masiku yote wana Mungu siko naongea na kila mtu wote, kila mtu, lakini watu moyo mgumu hawasikii. Ngo ni mafundisho ya zamani. Mungu anaangalia roho. Ndugu yangu, Mungu anaangalia ndani yako na nje yako. Wakati ukiishi chini ya hizo vitu viko kumwili yako, viko kumaisha yako, unakataa kumsikia Mungu. Jinsi Mungu iko naambia mwe wanawake muachane na hivyo vitu. Ndugu yangu, unaishi mulana, uko mulana. Jinsi nilikuambia, kama usikii mama yako, usikii baba yako, wazazi yako, laana na kufataka bila hata nini kujitafutia, yo peke na kufata, kwa sababu unakosa kutii. Uko mtukutuku, hausikii. Uko mtu mwenye hausikii, ondire Mungu we, Mungu tusaidie. Sasa we uko hivyo unaishi kwa hiyo laana, we utasaidia wengine watoke mwa hiyo laana kweli? Batatoka hai. Acha hiyo ma distraction, hiyo ni ma distraction. Usiniite mie nikiwa nani, ibada ya kutosha laana, ibada ya kuvunja laana, ibada ya kurudisha nyota, ibada ya kusema ya kuombea nani, breakthrough, baraka zetu. Kwa nini? Ndugu, mwache distraction. Ulimwengu unafika kumwisho, dunia inafika kumwisho. Kama ngisa alisema watu watashangaa wakati kuja kwa Masia itafanana kama wakati wa Noa. Watu walikuwa wanazaa, watu walikuwa wanavoa, watu walikuwa wanafanya sevi, wanajenga. Ghafla gharika ikashuka. Tuko wakati wa mwisho, hatuhitaji hizo ibada. Ibada za mkanisa, mabefte mukanisa ya Mungu, pati ya birthday ni huzuni na Roho Mtakatifu anakataa. Mungu anachukia ibada za birthday. Why? Munafaa ibada za birthday mukanisa, ma Valentine, sijui ma Valentine mukanisa ya Mungu. Mukristu una celebrate Valentine for what? Unataka nini ndugu yangu? Unaokoka kweli? Mtu waokoke hawezi ku celebrate hivyo. Mie nakwambia ndugu, ukitaka nichukie, mi nasema njo kitu chenye Mungu amenitia ndani ya roho yangu. Ibada, mtu Mkristu unaitwa Mkristu kweli, una Mungu unakaa uko na celebrate Valentine, Father's Day, Mother's Day for what? Au yaokoka ndugu yangu, muokoke, muokoke watoto ya Mungu, okoka. Wakati ukiokoka hizo ma celebration zile hauhitaji Mother's Day for what? Ni ma distraction shetani anatia ulimwenguni. Na njoo gisi kuja kwa maseta kuya hivyo, wakati watu wiko mu ma distraction, wakati maibada zenye hazifai, zenye hazina maana zinaingia ndani ya kanisa ya Mungu. Wakati hizo mama nani Mungu atakaka. Ndugu mpendo, tunafika kumwisho. Ondoka mwezo maibada, toka mwa ma distraction, hauyaokoka. Hauyaokoka, unaitwa kuokoka kwa jina tu. Wakati ukiokoka hauta celebrate Valentine. Unajua msingi wa Valentine Day, unajua hiyo msingi ndugu yangu. Ma birthday for what? Yesu ulisikia alimfanyaga birthday party? Yesu ulisikia Yesu alizaliwa sasa, alikuwa mwanadamu kama si. Ulisikia Yesu alifanya nani party ya Valentine, nani ya birthday? Ulisikia Yesu alifanya nani? Sipiko mwandiko, piko watu wenyewe walikuwa wanasema walikuwa wana celebrate kuzaliwa kwao. Lakini Yesu aku celebrate siku ya kuzaliwa kwake. Ulisikia kweli? Situfuate mwenendo wa Yesu. Ulisikia ba mitume walikuwa wana celebrate celebration ya birthday? Kwa nini mko mnaingiza hivi uchafu ndani ya kanisa? Mtoto wa Mungu, birthday party for what? Na una invite bapagani balete pombe munyumba yako, bakunye pombe, na unasema unaokoka. Ndugu, hauyaokoka. Hey, hauyaokoka.
Kama mimi niko nasema vyovyote na mimi nilicelebrate, lakini wakati Roho wa Mungu alikuya na makali akanionyesha hivi vitu havifai we mtoto wa Mungu kucelebrate. Ni ma distraction, ni vitu vyenye vitakutenganisha na Mungu. Mapati mkanisa, ma celebration, ma birthday, sijui. Kuabudu mamiungu mkanisa, kupanda mambegu masadaka, unaenda kumaibada. Toka maizo maibada ndugu, tuko wakati wa mwisho, wakati hauoni dalili ya wakati wa mwisho. Katika maandiko ya nani ya Mathayo 24 mpaka 3 mpaka 8, uko nasikia Yesu kisi banafunzi bake walimuuliza, tuambie masaini, madalili za wakati wa mwisho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akamwambia wakati mtaona ulimwengu machafuko inakuwa, wakati utaona mavita, wakati utaona duniani nchi kwa nchi zinaenda kupigana, wewe hauoni ndugu yangu, hivi hauoni? You can see even rumors, unaangalia mavita ziko fasi yote, hauoni kama ni wakati wa mwisho? Wapendwa, mutoke mwa hiyo ma distraction, toka mwa hizo ibada za kukata malana, maombi ya kukata malana, maombi ya kukata laana. Hizo sio maombi ndugu yangu, usini invite na sitakuya. Ukitaka unichukie, I don't care, nichukie. Siwezi kujichanganya na ibada za kukata laana. Siwezi kujichanganya na ibada za kukata laana, manyota, kuleta nyota yako, kuleta breakthrough yako, kufungula maisha yako. Sikia mpendwa, wakati mtu akiokoka, laana yo peke na mkimbiaka bila hata kuiombea. Sasa kazi ya Yesu anakuja kufanya nini? Yesu anakuja kufanya nini sasa? Sasa weye kama ungali unaokoka, ungali unaishi, unaona kama ungali unaishi mulana, ndugu yangu hauyaokoka. Hauyaokoka. Amini na kuambia kazi ya Yesu alikuya kututosha mwa hizo laana. Wakati ukimpokea Yesu, hapana huyu Yesu wenye tuko tunasikia watu biko wanamchezea. Yesu wa ukweli, Masia, muumba mbingu na dunia. Ule Yesu Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, ule Mungu alikukufia msalabani, ule ukimpokea kwa kweli na kuitika kuishi maisha yenye Yesu anataka uishi, kuishi maisha ya utakatifu, ndugu, hauhitaji kwenda kukata laana. Laana yote yo peke itakuacha. Juu sababu itasema huyu sio tena wetu. Laana itakuacha. Itakuacha. Na hizo familia yako, watoto yako, wa ndugu yako, ndugu yangu, wakikubali kuokoka kwa kweli, ndugu yangu, laana zitawaacha. Wewe uhitaji kwenda kuombea hizo laana zitoke. Kitu cha unahitaji baombee wokovu. Funga. Inakubaliwa, funga, fanya maombi hata miaka na mamiaka. Piga magoti mpaka magoti yako ikuwe meusi. Baombee wokovu, waokoke. Mungu akutane na waguse roho yao. Awatoshe mu distraction ya ulimwengu, awalete kwake. Sababu Roho Mtakatifu, omba ita kila siku, tuma Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya watoto yako, ya bandugu yako. Ndugu yangu, wakati wakiokoka ile laana itawaacha. Sa wakati wangali wanaishi muzambi, laana itakuwa tu juu yao. Utachoka, utatosha yasho, utachoka hizo ibada. Na kuambia ndugu yangu, Roho wa Mungu ainambia ibada za hivyo Mungu azisikia yake. Ibada za hivyo hata kusikia. Uko naambia mtu mwanaishi musharati, akisha unamwombea aseme laana itoke. How? Mtu iko naishi, iko natosha mamimba, kisha wewe unamwambia aseme laana itoke. Laana gani sasa? Suseme ni laana gani? Laana si ziko mingi. Sema sasa ni laana gani? Unatuambia tu tutoshe laana, laana, laana. Tupande mbegu, mbegu, tubafungule. Utabafungula. Baombe wokovu. Mutoke mwa ma distraction. Hatuna wakati ndugu yangu, ni wakati wa mwisho. Toka mwa hiyo ma distraction, maibada za hivyo toka. Kwenda kuleta kunyang'anya nani? Wewe utamunyang'anya shetani nyota zako. Nyota yako utamunyang'anya shetani kweli. Nyota yako wakati wewe ukiishi chini ya laana, ukiishi chini ya shetani, yeye anakukontrole. Yeye ndio anakuongoza. Wakati unaishi chini ya nani, ya maisha ya Jezebeli, nyota yako itarudia. Nyota yako itarudia. Umeshatekwa nyara na shetani. Nyota haiwezi. Nyota yenyewe mnasema ibada ya kuletea kutosha nyota. Ibada ya kufungua nyota zetu. Ibada ya kufungua mzalio wetu wa kwanza.
Ibada ya hivi, ibada ya kuombea mafamilie, ibada ya kutosha mizimu watate. Hiyo ni madistraction ndugu. Leo Roho Mtakatifu anakuambia okoka, okoka ndugu. Ukiokoka, wakati wokovu utakuwa kwa maisha yako, hauhitaji kuomba hiyo maombi. Mtoto wa Mungu aombaki laana itoke. Mtoto wa Mungu aombaki nyota irudie. Hiyo ni maombi ya Bafarisayo. Ile yenye Biblia inasema Bafarisayo balibasaduka na Bafarisayo wanapiga makelele, wanalalamika. Maombi ya hivyo ni maombi ya Basaduka na Bafarisayo. Ndio walikuwa wanaombaka ya manyota, kurudisha manyota, kurudisha kutosha lana, natosha lana, dolala, lana yondoke, haiwezi. Omba wokovu, watu waokoke. Wakati watu wakiishi chini ya laana ya ulimwengu, wakati watu hawataki kumkubali kuwa Yesu Mwokozi wa maisha yao, wakati watu hawataki kuishi maisha ya utakatifu, wakati wadogo yako, wandugu yako na watoto yako liza hawataki kuishi maisha ya utakatifu, ndugu wako chini ya laana. Nakwambia. Sasa unaombea tu laana, hujui kwenye hiyo laana hata inatokea. Ni laana gani? Mbona laana ziko nyingi? Laana ziko mingi. Laana ziko mingi. Wakati watoto yako, bwana yako, bandugu yako na wewe peke hauishi maisha ya utakatifu, unaishi maisha ya kumchukiza Mungu, unaishi maisha ya dhambi, maisha ya kumsirikisha Mungu, kulia kila siku usiku na mchana, unatosha machozi, unaishi kwa mulana ndugu. Sasa weye utaenda kuombea bandugu yako, mafami yako, wadogo yako, Wakati wewe mwenyewe kwanza uko mulana ndugu, utatosha hiyo laana. Njoo ile Yesu alisema sasa, Beelzebulu atoshe Beelzebulu mwingine, pepo itoshe pepo mwingine. Vinawezekana? Havisikiliziki, haiwezekani. Roho wa Mungu alinitia kitu ndani yangu leo, sababu Roho wa Mungu anaona watu. Njo maombi yenye biko hemo ni distraction. Shetani kuna ba distraire shetani. Leo mangalie siku ya leo, tuombee mu birthday banasimamisha watu, oh twende mkani, unaona wanaenda kukanisa, tusima tuombee watu. Leo alizaliwa, ni siku yake ya kuzaliwa, wana celebrate makeke, wanatia mkanisa keke, keke ya pasteur. Mungu wangu, keke ya pasteur. Mie nilikuwa mwayo madistraction wakati Roho wa Mungu alikuwa ndani yangu. Roho wa Mungu alinifundisha mambo mengi, alinionyesha, angalia ma distraction. Hapana, hapana kwenda kwa hizi ibada. Don't celebrate ibada za watu wa dunia. Watu wa dunia wanafanya mapati na wanakuinvite na wewe unaenda unasimama unacheza. Si uko mulana? Si uko mulana? Uko unacheza mambo nani? Uko unacheza miziki ya ulimwengu. Mie kweli kwenye nilitoka kule miziki ya ulimwengu. Kisha na mie leo tena nishaitwa Mkristo, nishapokea, niko na Roho Mtakatifu. Kisha mimi nisimame wakati naona watu wa ulimwengu wanaanza kucheza na mimi nicheze mambo ya dunia. Nicheze na mimi miziki ya dunia. Roho Mtakatifu atabakia kweli ndani yangu? Ataniacha? Ndio maana watu wengi, nilikuambia watu wengi unakuta mtu alipokea Roho Mtakatifu sababu uko naishi kinyume cha Mungu, uko naishi yenye Roho Mtakatifu wapendi, Mungu wapendi, Roho wa Mungu anakuachaka. Unabakia hivyo hivyo. Lugha yako itabaki. Lugha yako itabaki yenyewe ulikuwa unasema, nakwambia ile lugha utasema sio lugha kutoka kwa Mungu. Kutabiri kutabakia. Sasa mwata ikamata ni roho ya shetani atakuya tayuzi kile kile kenye Roho wa Mungu alikupatiaka. Kama ulikuwa mtu wa kutabiri, wa kuona, wa kusema kwa lugha, utabakia. Itakuwa sasa ni ya shetani, sio ya Mungu. Siwezi, usiniite mie niende, mimi najua kama nabeba Roho wa Mungu ndani yangu, nisimame nende kucheza katika ibada za wapagani. No way. Party za ulimwengu, miziki ya ulimwengu, mie huyu mimi nianze nicheze for what? Nimchukize Roho Mtakatifu? Nimchukize Mungu wangu? Siwezi ndugu yangu. Kama unaona unaokoka, uko na we ibada za wapagani humu ndani, pati za wapagani huko ndani, miziki ya wapagani unachezaka, au yaokoka, au yakutana na Roho Mtakatifu ya kwa juu. Roho Mtakatifu anakuyaka ni anakuta ikala, atakukosesha amani tena, atakukataza, atakwambia don't, usisimame kucheza mwili, sababu wewe uko wa ulimwengu. Biblia inatuambia sisi si wa ulimwengu huyu, hatuko wa ulimwengu, tunaishi ulimwengu lakini hatuko wa ulimwengu. Hiyo ni madistraction. Okoka ndugu yangu, kubali kuwa Yesu Mwokozi wa maisha yako, ishi maisha utakatifu.
Muache kujipaka, kujichubula. Acha hizo maskini jinsi, acha kuvala maseksi, acha kumkorije Mungu kukata mama kiki, acha kutia malipstick ndugu yangu, acha kutia maplante hivi. Si wote tuko tunavifanya. Ule wote mwanamke mwenye iko na hivyo vitu, hakuna ufalme wa Mungu utaona. Mbingu hauioni. Mbingu kunaingia kitakatifu, mbingu hapaingii kichafu. Tunaambia kila siku watu hamusikii. Njoo gisi Yesu atakuya hivyo hivyo mu distraction, aseme Yesu anaangalia roho. Mungu Yesu angalie roho, Mungu angalie roho. Acha kujitetea. Anaangalia ndani yako na nje yako. Lazima kuwe tofauti na watu wa ulimwengu. Kunapasha kuwa tofauti, panapasha kuwa tofauti. Wakati ukiona watoto ya mfalme gisi wanakuwaka hapo, utaona bana mavalio, watoto ya bafalme ba ulimwengu bana mavalio. Hata ba president bana mavalio. Usiniambie president ataenda kuvala sexy mbele ya mataifa, mbele ya ulimwengu wa dunia, watu wote bamuone. Mtoto wa mfalme wa ulimwengu havalaki sexy. Si tujifunze, hata tuangalie hata baba nani bafalme zetu. Ulishakaona kweli watoto banani, huyu mtoto wa mfalme, huyu mtoto wa aba watoto wa bafalme banavalaka ma sexy masengle mbele ya nani population. Wakati wakienda mbele ya population lazima bavale mzuri. Why sie Bakristo? Mungu atuhurumie. Sisi wa Kristo hauyaokoka ndugu, hamuyaokoka. Hapana, hauyaokoka na uyabeba Roho Mtakatifu. Mtu akibeba Roho Mtakatifu anamkoseshaka amani. Sunana mimi hapa kwenye mimi niko kuna nguo navaga nasikia Roho Mtakatifu ananikosesha amani, atanambia vula autoki nayo nje, hiyo ni ya kubakia munyumba nayo. Ndugu, natoshaka. Nikitry tu kutia plante mkichwa yangu na kuambia Roho Mtakatifu ananikosesha amani, tosha hicho kitu kukichwa yako, tosha na tosha. Nikisubutu tu kukamata, nataka kusema kumix, nitafute skin nani, nitafute mafuta ya kuchange maskini, niko na kaskini kazuri, shetani anaonyesha, angalia ushakuwa mweusi, unafanana mzee. Ndugu mpendwa, Roho wa Mungu ananikoseshaka amani pale pale, ananiambia tupa, napitaka na tupa. Sikia nikwambie, mupokee Roho Mtakatifu, atakusaidia. Na wakati ungali unaona ungali unavifanya hivyo vitu, ungali unachubula skini yako, ungali unajipaka ma lipstick, eh? Ungali unajipaka unatia bima plante bima meshe vya kila kala, ungali unavala ma sexy kuonesha maziwa yako inapanda juu wakuone maziwa yapokea Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, hapana. Huyo roho mwenyewe unasema uko naye ni roho wa shetani. Simple. Acha niseme uokoke ndugu yangu, okoka, uokoe roho yako, lilia roho yako, okoa roho yako, lilia maombi yenye Roho Mtakatifu anahitaji. Tulilie mafamilia zetu, tuwaombee wokovu. Lilia familia yako, baombee wokovu. Lilia bwana yako, muombee wokovu. Lilia ulimwengu, waombee wokovu, waokoke, baokoke. Lilia, ombee mataifa, ombea watu wenye wamjui Mungu wapate kumjua Mungu, wokovu wake ukuye, watu waokoke, waokolewe. Lakini wakati ukikaa mumaibada ya madistraction, ya kutosha manyota, ya kufungula nyota yako, ya kutosha malana, ndugu, ni madistraction. Mungu akwagi mwezo ibada. Sasa Roho wa Mungu ananiambia nikwambie leo, ondoka mwezo ibada. Kwanza wewe badilika. Kwanza wewe pokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Kwanza wewe okoka, ishi maisha ya utakatifu. Ndiyo sasa utaona wenye Mungu atakufanyia wakati wewe ukiokoka. Sikia nikwambia, watoto ya Israeli wakati walitoka, wakati yeye Farao aliwaambia mwende mweye, lakini muniachie watoto yenu, muniachie vinyama vyenu, muniachie vitutu yenu. Unasikia gisi watoto ya Israeli walimwambia hapana Farao, tutaenda na vitu vyetu vyote, tutaenda na manguo zetu, tutaenda na mali zetu, na mangombe zetu, na vifugo vyetu, tutaenda na kila hatukuachii, na masahani yetu tutaenda nayo, na vikombe vyetu. Batoto ya Israeli hawakuacha kitu hata hiki kimoya. Sikia nikwambie mpendwa, wakati ukiokoka wewe, ukiokoka, ukiishi maisha utakatifu, wokovu na kuia ndani yako, Mungu yeye peke atadiri na familia yako, atadiri na watoto wako. Wewe tuzidi kumaombi na kuwaombea tu wokovu. Tasi pana kuwaombea fungula.
Mimi nilikuwa walikuwa wananiambia nini ndugu? Mimi nilipanda mambegu, nilikuwa na malana, nilikuwa nini, bazazi, bamebe, bisanamu, hakuna abi kunifungua ndugu. Ala wakati yenye nilipiga step nikasema hapa sasa ni kuokoka tu kwa kweli. Serious. Wakati niliokoka vitu vyote vilianguka. Ndugu yangu mpendwa, na wewe siku ya leo Mungu anatuambia tutoke ma distraction. Tumefika kumwisho, ulimwengu unafika kumwisho. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Ndugu, kama jinsi nikwambia katika maandiko, Biblia inasema seme, wakati Mungu aliambia Noa, watu walikuwa mu distraction, watu hawakutaka kumusikia Mungu. Leo Yesu yuko nalalamika kuambia watu ni wakati wa mwisho. Angalia mavita, unaona vita zigisi ziko na bado hamujaona vita ndugu yangu. Tuko wakati wa mwisho. Masia anataka kukia kuchukua kanisa lake. Masia anataka kukia kuchukua kanisa lake. Dunia inataka kuisha. Ulimwengu unataka kuisha. Roho yako itakuwa wapi wakati ukibakia mu distraction ya maibada yenyewe hampendezi Mungu? Maibada imfungulii, hampendezi Mungu. Uingie mu vitu vya ulimwengu. Hautaki kuokoka. Unataka ubakie na vitu vya Jezebel. Unataka kubakia maisha yako tu ya kawaida, maisha yako ya bulevi, maisha yako ya kwenda mpombe, maisha yako ya kupenda mambianse. Unaokoka nini? Ndugu, bakia kunyumba uikale uyaokoka. Unaenda kukanisa yesi, uko mgrupe yesi, lakini uyaokoka ndugu yangu. Mtu anaokokaka, we peko utamuona, utamuona utasema kweli huyu mtu anafanana na Mungu. Wakati mtu akikuwa na Roho Mtakatifu anamubadilisha, we peko utamuona huyu mtu anaokoka hata bila yasema. Sasa ndugu yangu mpendwa, ni wakati wa mwisho. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Masia anataka kukuya, haiko mbali ndugu yangu. Toka mu distraction, okoka, pokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Toka mwa hizo ibada, toka mwa hiyo grupe. Mungu aliniambia wakati Roho Mtakatifu alinionyeshaka kanifungulia vitu vya mingi. Toka mu distraction. Kuna magrupe zingine ni ma distraction ndugu yangu. Hakuna nafasi utaenda. Wakati grupe yoyote na haikuhubiri juu ya kuja kwa Masia, wakati grupe yoyote au ibada yoyote haikuhubiri juu ya kuacha zambi na namna gani utaishi maisha ya utakatifu. Ndugu, ondoka haraka sana. Hatuna muda. Muda huyu sio muda wa kubakia mu madistress. Ionekane na wewe kuwa na wewe huko mgrupe, kuwa na wewe unaendaka kanisani, kuwa na wewe unaombaka. Ndugu, is nothing. Afadhali ujikalie kwako. Ndugu yangu, Roho wa Mungu alinikataza mimi, magrupe mingi alinitosha. Toka. Toka. Nikatoka ndugu. Sasa hapa kwenye mimi niko ndugu yangu. Mimi hapa kwenye niko nasikia ni sauti ya Mungu. Sitaki kukua mu distraction. Juu watakuambukizia ndugu yangu wakati ukiingia mu maibada za hivyo, ibada zenye hazifai, Mungu haiko, ibada zenye haziongozi na Roho Mtakatifu, watakuambukiza ndugu. Utajikuta mu distraction, utakuta kuna ikalaka kila siku ni kukata laana za nyota, kurudisha nyota, kurudisha nini, kuombea vitu vyenye havifai, kuombea baraka zetu, kuombea breakthrough, kuombea nini, kuombea vitu vyenye havifai. Chenye Yesu anataka na vitu vyenye watu wangepasha kuombea leo ni wokovu. Na wokovu. Lilia Mungu, piga magoti usiku na mchana. Mungu akufunze namna gani utaishi maisha utakatifu. Namna gani? Na kama uyapokea Roho Mtakatifu, mwambie Mungu akupe Roho Mtakatifu. Lilia Mungu akupe Roho Mtakatifu because you need the Holy Spirit. Sasa utakuwa Mkristo bila Roho Mtakatifu? How? It's impossible. Na wengi sana wanaitwa ni Wakristo hawana Roho Mtakatifu. Utafundisha Yesu, utahubiri. Nakwambia majority, kuna watu wengi wako na hubiri hawana Roho Mtakatifu. Ana kuhubiri ni kawaida, mtoto anaweza kuhubiri lakini hakuna Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu, nakwambia njoo kitu cha lazima. Mwambie Mungu akuguse usiku na mchana, akupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Andike jina lako katika kitabu cha Mtakatifu. Uwe unajiuliza usiku na mchana, jina langu liko haliko? Muulize kila siku Mungu na ulilie Mungu. Mwambie siku utakuja kuchukua kanisa lako na mimi nitakuwa wale watu wenyewe bataenda katika unyakuo, nitakuwa. Njoo maombi unapasha kuomba ndugu. Hapana maombi. Twende kwa maombi ya bisanamu. Eh? Maombi gani ndugu? Si ni ma distraction ya kweli shetani kuna tuletea. Mungu akusaidie ndugu. Akusaidie. Nisikie Roho wa Mungu ananikosesha amani leo kabisa.
Alinisumbua mchana, mimi sikukuwa tena. Leo niko na makazi zangu, niko na vitu vyangu vya kufanya, lakini nilisikia roho wa Mungu, kitu cha kwanza niliamka kutoka kukitanda kwenda kunani kumitandao. Unajua kwa sababu gani Mungu anasema hivyo? Ni sababu anaona ni vitu venye viko, njoo venye viko, njoo maambiance leo, njoo movement activities zenye ziko mu makanisa na magrupu ya siku ya leo. Distraction, distraction. Tulilie zia roho. Kitu chetu tunapaswa kuomba ni kulilia juu ya roho ya watu wenye waokoke. Kulilia juu ya roho ya wandugu yetu, kuomba Mungu asaidie watumishi waliangukaka basimame, kuomba makanisa zile ziko zinamtumikia Mungu kwa roho na ukweli, balishaka anguka barudi. Njoo maombi yenye roho anataka. Tuombe kila siku usiku na mchana, tuombe, tusiombe hakuna chetu tutaomba, hakuna baraka tutaomba, hatutaki uhitaji baraka saiba. Utaenda wapi na hizo mabaraka wakati Yesu atakuja? Baraka utaenda nazo wapi? Mbinguni utaenda na hizo baraka zako. Mbinguni utaenda na baraka zako ndugu yangu. Tuombee Mungu asaidie ma GCSE bapase, tuombee Mungu asaidie watu masomo, bataenda na ni vitu vya ulimwengu, dunia hii, vitu vya kupita. Acha kuikala kwa nawaambia masomo, watoto yako wamalize masomo. Acha ndugu, hiyo sio maombi Roho Mtakatifu. Niombee nibarikiwe, niombee nifunguliwe. Hapana, utafungulia hayo wewe peke kwanza unafungwa. Okoka kwanza, utaokoka nyuma. Tuombe watoto wangu nini, vile vitu vyote hatuhitaji, tumevipewa, tuko navyo tayari, tumeshavipewa tayari, tuko navyo, sisi ni wabarikiwa tayari. Ndugu yangu, hauhitaji. Na Biblia inatuambia aseme tuko na nguvu ya kukanyaga skorpioni na nyoka. Ile Luka anatuambia ni tuko na nguvu. Sasa wewe unamuliti nguvu gani uko nayo? Uko na mamlaka ya kukanyaga, uko na mamlaka ya kuambia laana hauko tena kwa maisha yangu mimi. Niko na mamlaka ya kuita baraka zangu. Sasa mamlaka uko nayo ya kuita baraka weye ndugu. Shetani ashatunyang'anya ile right. Tusijue right, our right we have. Hauna right, hauna right ya kuishi maisha ya laana. No. Na kama ukingali unaona laana ingali, hakuna wokovu, haujaokoka. Juu ile mamlaka tumepewa tuko nayo tayari. Hauhitaji wewe kusumbuka. Wewe tu mwambie tu Yesu kuya, Roho Mtakatifu kuya, nende nikamate nimnyang'anye shetani baraka zangu. Simple. Simple. Nimnyang'anye shetani baraka zangu. Na unamwambia neno moja shetani, mie najua niko mbarikiwa. Finish. Sina wakati wa kupigana naye. Hapana kupigana naye sana, tuambia vita sio zetu, ni zake Mungu. Simple. Basi mimi naangaliaga na ikaraga saa moja chini naendaka mu maibada. Leo vunja laana za kifamilia. Leo tuvunje manyota. Tuite baraka zangu. Hauhitaji kuita baraka yako ndugu yangu mpendwa. Hauhitaji ita baraka, hauhitaji kuita baraka. Baraka hiyo peke takutafuta. Baisraeli ulisikiaga wakati Mungu alikuwa nao, walikuwa wanaitaka baraka. Ulikuwa unasikia wanaita seme tupatie chakula tukule, tupatie manguo tuvale. Biblia inasema nini? Yeye peke alijishushia akawaambia na washushia chakula wakule cha kutoka mana. Aliwatengenezea mkate wa mbinguni. Walikuwa wanasumbuka. Aliwatengenezea Kanani bo peke. Balenda bo peke kupigana Kanani. Sasa alikuwa anawaambia mwende mimi nitawapigania. Sasa kwa sababu kwa nini sisi watoto ya Mungu, unajua shetani anatunyang'anyaga right. Nilikuwa kama wewe ndugu yangu. Nilikuwa I didn't know my rights, but now I know my rights. Chochote kinakuyaga mbele yangu nakwambia shetani, sikia nikwambie, I have this right kukamata kikitu. Njoo kisi unamwambia shetani, acha kumkemea. Toka kwa jina la Yesu. Nakatalana, tunakata laana na familia. Narudisha nyota yangu, nyota yangu irudie. Okoka kwanza. Mungu atusaidie. Okoka kwanza ndugu yangu, okoka. Roho Mtakatifu akuye. Bila vitu vitakufata. Shetani, Biblia inasema nini? Mungu atamutapikisha shetani vile vitu vyote yenye alikulaga atabimutapikisha. Kama alikula maisha yako ataitapika. Kama alikulaka baraka zako, kama balozi walibaka baraka zako, hauhitaji kwenda kuzitafuta. Sikia nikwambie, yeye Mungu ataenda kubanyang'anya, atazikuletea. Njoo maana unaonaga mtu akiokoka kweli anaikala mu Yesu kweli, unaonaga vitu vinaanza kufunguka vyo peke bila wewe uvisumbukie. Acha ibada za madistraction ndugu yangu mpendwa. Najua watu hawanipendagi, usikitaka usinipende. Mimi nakwambisha ukweli juu okoe roho yako. Uokoe roho yako. You have the right. Pale kwenye wiko kuna right. Hauna right ya kuteseka ndugu, hauna right ya kuishi mulana, hauna right ya watoto yako kuishi mulana.
Unajua nini? Kama unaipatia ile laana access kwa watoto yako, maisha yako ni wewe, ni mwewe mtaki kuokoka, ni watoto yako wataki kuokoka, familia yako haitaki kuokoka, watu hawataki kuokoka. Ndio maana laana na kwa watoto yao kumaisha. Wakati mtu wote akiishi maisha yenyewe haimpendezi Mungu, maisha ya zambi, laana iko juu hivi. Ona, wakati mtu akiokoka, Yesu anakuya, Roho Mtakatifu anakuya, anaingia. Laana gani itakuya hapo? Eske laana itaikala kweli hapo? How? Ataikala wapi? Roho Mtakatifu iko hapo, anakuyala hivi. Nilifundishwa mingi sana. Mungu alinionyesha vitu nikasema oh my God, tusaidie. Roho Mtakatifu anakuya na yala, Mungu anakuya na ikala. Laana itakuya wapi? How? Okoka. Tutafute wokovu. Kitu chetu tunapasha kufanya, tuombe kila siku usiku na mchana. Miguu ikue mpaka mieusi. Ombea watoto yako wokovu. Sema tu. Hata useme 100 times. Nani 100 times. Waambie wokovu. Baokoke, bakutanane na Mungu. Mungu aguse roho yao. Mungu aguse roho yao. Tuma kila siku Roho Mtakatifu kwenda gusa roho ya mtoto wangu, kwenda gusa roho ya bwana yangu, kwenda gusa roho ya familia yangu. Utaona venye Mungu atafanya. Na wakati atawagusa, laana itafuta nafaa, inatoka. Basi Mungu akubariki mpendo. Akubariki na kusaidie. Tuwe tayari. Jitengeneze, ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wanawake mwache maplante, wanawake mwache kuchubula maskini yenu, wanawake mjisitiri, wanawake mvale mzuri. Hakuna mtu mwenye na maplante ataenda mbinguni. Hakuna mtu mwenye na lipstick. Hakuna mtu mwenye iko na jipakala manani makujichubula, kujipakala mamikorogo, kutia makucha, kutia nini. Mbingu utaiona. Hakuna mbingu utaiona ndugu yangu. Utajikuta mbele ya Masia. Atakwambia mbingu hakuna kichafu, mbingu hapaingii watu wenye biko na maplanti. Atakuonesha njia. Ndugu yangu, kweli kwa nini hausikii? Kila siku usiku na mchana wala kuhubiri. Kila siku sisi yote tulikuwa tunaifanya hivyo vyote. Nilikuwa na maplante na mie na mameshe na hakuna vile sikufanyaka. Musharati, mwizi, mongo, mwizi, kila kitu chote nilifanya, lakini nikaokoka. Basi Mungu akusaidie, badilika. Tunafika mwisho, ni wakati wa mwisho. Masia anataka kukuya na iko mbali ndugu yangu. Basi Mungu